Inakuwaje mwanangu?
Oh, fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa USA kwamba AKA USA Macho.
USA.
Eh.
Leo tuko macho hapa. Challenge yetu ndogo sana. By the way, sio challenge. Nataka unielezee ni kituko gani ambacho kishai kukutokea kwenye kazi yako tangu umeanza kazi. Yaani sometime watu ukikaa unacheka kinoma noma.
Ah, yaani ni changamoto ni nyingi. Changamoto za barabarani pia. Kuna ajali, kuna kazi ngumu. Umenielewa? Kuna kuibiwa. Yaani yote hapo ni yapo.
Kwa hiyo ushai kuibiwa?
Mimi nimeshawahi kuibiwa bajaji.
Ulikuwa unaendesha bajaji mwanzo? Ilikuwaje hiyo mwanangu? Mwizi alikuja kujaje na mpaka ukanasa?
Ya, mimi mwizi alikuja, sawa bwana, alikuja kwa design ya kunikodi.
Ehe.
Nikaondoka naye mpaka Mbezi. Kufika Mbezi, kwenda kule Mbezi kule maeneo ya nini ile hapa nini wanaita, kuna klabu moja hapa ukipita zako Kawe pale round about chini huko
Kidimbwi.
Kidimbwi.
Mitaa ya Kidimbwi.
Kufika kule Kidimbwi, mjomba kaingia ndani akaja na mchumba mwingine.
Dem.
Kaja na demu, yani ile demu ile pale kumbe ndo ilikuwa ndo beti.
Ehe.
Huyo demu nikaondoka naye nikamwambia kwanza, nikamwambia bwana sikiliza. Huyu demu aenda zake White Cent. Mimi unaniacha hapa. Kwa hiyo itakuwa jumla shilingi ngapi? Nikamwambia 25,000 jumla itakuwa. Akasema poa, wewe nenda naye, utamaliza naye huyo huyo. Mimi nikaondoka naye na yule mwanamke mpaka White Cent. Kufika kule White Cent pia nikapakiliwa tena mtu mwingine tena pia.
Abiria mwingine.
Yaani nimemshusha yule tu, nimepewa ile hela tu, nimempakia mwingine pale pale.
Kwa hela lakini ulipewa.
Hela nilipewa.
Sawa.
Lakini nikapakiwa mwingine pale, ni kama akajitokeza pale pale abiria mwingine, mdada pia.
Ehe.
Nikaletwa mpaka maeneo ya Rainbow hapo. Nikaingizwa kushoto, ilikuwa kushoto, nikapanda pa juu kule kwenye lile jengo la nani ya Makatale pale. Nikaingizwa nje ile pale. Kwenda mbele nikakutana na watu kama wawili, nikastopishwa njiani. Mimi nikahisi labda huku njia hamna.
Hamna. Ukaisi labda uzinishirikishi.
Na nilihisi hivyo hivyo. Nikajua labda hao walinzi tu wa kawaida.
Ehe.
Ngoja nifanyeje? Niwasikilize kwanza kwa sababu sasa hivi usiku. Walikuja kusimama nini? Huyu dada akaanza kutaka kama kutaka kuongea nao. Kumbe bwana mimi nawahi naenda nyumba kama hapo ya tatu tu hapo.
Ndio.
Umeona bwana, nawaelekeza wale. Kumbe anapoelekeza pale yule mjomba alipozunguka kwa nyuma. Sasa mimi mwenyewe nikawa nishastuka machale kunde safu usiku na chuma mpya.
Chuma D.
Chuma D. Nikapiga mahesabu kwa sababu nishapata hela pale. Huyu hapa kishashuka ajifana ongea na yule pale hapo sasa hivi usiku mida kama ilibidi mimi ni U-turn.
Wewe uchimbe.
Yaani ku U-turn kwamba wenyewe nimewachanua. Umeelewa bwana? Sasa nageuka narudi nyuma hivi nakutana na watu wa kazi wanatoka kule wanakuja huku. Umeona kazi hiyo? Sasa mimi kwa ujasiri wangu yani nilisema huyo jamaa bora apige kioo afanye vyovyote lakini mimi namvaa yeye.
Ehe.
Mwisho wa siku nikaja nikatoka na barabarani akaruka akarukia huko na akarukia huko na kweli alikuwa anania mbovu unataka kunichukulia mimi. Umeelewa? Nikarudi zangu mpaka ofisini kwangu kuja kawadisia rafiki zangu nini? Wakana hawajafanikisha kwa siku ile.
Kwa chuma wa kufanikisha.
Mwisho wa siku nikarudi zangu hapa kijiweni, nikapiga piga story na watu wengine, nikawaelekeza elekeza bwana sasa hivi katika kufanya kazi itakuwa tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi, kuna wezi wengi.
Uwezo wengi.
Basi kumbe watu wenyewe naongea nao kama wao ndio wanaochoma mchongo yani. Yaani kijiweni kwenye naongea nao kumbe unaweza kusema wao ndio wanatengeneza mchongo.
Acha bana. Mchongo.
Nimekaa siku ya kwanza, ya pili chombo nimeenda kuipaki, wameenda kuifuata Lindoni, wameichukua bila funguo. Funguo nayo mimi, lakini chuma wamechukua wao.
Acha noma mzee.
Bajaji ya watu mpe na siku 4 tu.
Alafu ulikuwa mkataba.
Ilikuwa mkataba ndo naanza.
Kesi ulisolve vipi sasa kwa bosi?
Kesi ilikuwa kwamba nilipofika pale, kwa kwanza nilikamatwa nikawekwa ndani. Kuwekwa ndani, mimi cha kwanza nilichokifanya kabla kwanza kuwekwa ndani, kwanza kupelekwa ndani, nikachukua kwanza jalada ambayo ni sehemu niliandikisha. Nikachukua ile jalada nikakimbia nalo mbele ya mashahidi ambao watu wananiona wadisia. Bosi kama bosi alivyoambiwa chombo chako kimeibiwa, yeye ndo aling'ang'aniza sana mimi niingie ndani.
Pelekwe ndani.
Na kweli nimeondoka na kaunta langu lakini nimepelekwa mpaka ndani. Ndani hamna mtu yote aliyekuja kunifuatilia mpaka Segerea moja kwa moja. Segerea kwenye nimekaa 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 kama miezi miwili hivi. Mpaka kuja kugundulika kwamba kweli mimi sijaiba, lakini nishakaa miezi miwili.
Miezi miwili.
Ilibidi turudi tena na ile jalada lile mpaka mahakamani mpaka Oysterbay. Ndio kuja kuhakikisha kwamba dogo kweli chombo walilaza hajaibiwa, anatakiwa wadaiwe walinzi.
Kesi ilishaje sasa?
Kesi ilivyoisha kwamba ilibidi sasa ile deni walipe walinzi kwa sababu mimi niliandikisha counter book, mimi niliwahi kulichukua. Kuja
Sasa wale walinzi ilikuwaje mpaka, yani kwa nini hiyo sehemu ya kulaza pikipiki watu wakaja wakaiba na wakaondoka? Waliacha pikipiki zingine zote hapo.
ile kwa mimi ilikuwa mpya.
Kwa ukawa ni mchongo.
Yule kama ni mchongo, na maana alikuwa anaifuatilia muda mrefu. Na hata abiria yenyewe niliwapatia huku huku kwenda mpaka huko si wapi si huko si nini, yani yote.
Wote kwa mchongo sometime wago unaanzia hapa hapa kijiweni.
Mchongo unaanzia hapa hapa kwa sababu kuna madogo janja nini wapo kibao wanacheza michezo sio.
Na kuna watu wengine wazima, watu unaona wenzako wanapendeza daily hawafanyi kazi, unao kijiweni. Umeona bwana? Kwa hiyo michongo yake inaanzaga hapa hapa kijiweni.
Hiyo no. Kwa dakika za mwisho ndo ukajikuta huko kwenye bike.
Dakika mwisho jikuta ndo kama niko kwenye pikipiki kama hivi, nikaingia kwenye pikipiki na huko kwenye ndo kuna majanga vibaya mno, bora hata kule tena.
Acha noma, huku kuna majanga gani tena?
Huku dakika mbili tu unaweza ukaambua kishandu wewe, kumbe sio kishandu wewe.
Ai.
Yaani unakuwa uvae element zako zote zikamilike, dundo kali nini fresh, kama una bolt yako umeweka ndo utaishi vizuri.
Lakini hivi
Lakini hivi anaweza kapita mtu kapola huko, kapita naye na shati yako kama ile mifumo ile pikipiki. Kwa sababu pikipiki mkataba wake ni kipindi kile ilikuwa mwaka mmoja na mwezi mmoja.
yes. Kwa sasa hivi chuma yetu.
Chuma sasa hivi ni ya kwangu na hii hapa ya pili.
Ah, unyama sana. Kwa huku nako changamoto zake ndo
Huku ni changamoto zake ndo kama hivyo sasa hivi ni kwanza ni kazi zenyewe ni ngumu, ndo hivyo tunaishi. Unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ukashangaa una shilingi 10,000 tu, hela ya bosi yenyewe kuipata shida. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi ni ya kwangu. Nikaanzia asubuhi hadi jioni ningepata hata 15,000, 5,000 naweka mafuta 10,000 naangalia maisha yangu mengine.
Au sio? Lakini kiukweli biashara imekuwa ngumu.
Ni biashara imekuwa ni ngumu sana, yani ni ngumu sio masiara, yani biashara imekuwa ngumu.
Maisha si yamebadilika mwanangu.
Na kuna wengi wanachukua mikataba wanashindwa wanairudisha.
Kwa sababu biashara imebadilika sasa hivi.
Biashara imebadilika. Sasa hivi abiria sehemu na kwanza tulikuwa tunampeleka sehemu labda kutoka hapa Macho mpaka Sea Cliff. Ukimwambia abiria shilingi 4,000 alikuwa anatoa. Lakini sasa hivi kutoka hapa hadi Sea Cliff mtu anaenda shilingi 2,000.
2000.
2,000 hapo mpaka sasa hivi yenyewe sometimes ukimwacha wewe mtu anaondoka na bugujelo.
Secret.
Sea Cliff Hotel unaijua wewe kutoka hapa Macho.
Eh bana noma.
Kwa hiyo sometimes unakuta unaweka mafuta shilingi 10,000, unafanya kazi shilingi 18,000, mafuta yameisha. Kwa hiyo ina maana wewe unafanya kazi ya kununua kuweka mafuta tu, yani inabidi ujitahidi sana kupakia abiria ambao yoyote tena upakie, tutabidi haina jinsi.
Noma sana mwana. Tukio jingine ambalo lishakutokea mla hatari ni lipi? Ambalo unaweza ukasimulia watu.
Ni tukio ambayo mimi matukio moja yashatokeaga mengi sasa, kwa masuala ya ajali labda hivi. Kama ajali ishanitokeaga sana.
Ambao umesakiziwa au we mwenyewe labda spidi zako nini?
Sio mimi mwenyewe, kuna mtu aliniingizia maeneo Stabe Hotel Coco Beach hapo. Maana mimi napakia pa Macho, mazingira yetu ni huku Masaki, Coco Beach, Mikocheni. Aliniingizia mtu, kuna mtu alikuwa kapola, alimpola mzungu.
Kapora. Eh.
Sasa katika kumpola mzungu itakuwa sasa mimi sasa nilipomwona alipo sisi boda boda au sio bwana, kwa sababu naona kama ananiharibia, kwa sababu mimi sinapakia abiria. Wala wanapola, mshikaji kavaa elementi na mwenzake nyuma kala elementi nini fresh, kapita mzungu na kikoba nini akampola, sasa wanamburuza.
Eh.
Sasa mimi nilipotokea zangu huko nikasema huyu mimi nataka ni namwacha huyu mzungu anamburuza, wale sio ndo wana pikipiki, mimi nawasababishia wao ili tuwafinye tu wawili tabia ziache.
Eh.
Mimi nilichokifanya kweli nikavuta chuma nikazima kwanza, nilizima pikipiki kwanza mwanga, ilikuwa jioni kama saa moja moja hivi.
Eh.
Nilipozima pikipiki nikamuovertake, wakashangaa niko mbele yao, wakaja wakagonga kwa nyuma huko.
Mbele yake.
Wakadondoka na mimi mwenyewe pia nikayumba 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 nikaja kuingia kichakani. Lakini wale walikamatwa pia na polisi na askari wakakamatwa wakapelekwa mpaka Ubesi, sijui wamemalizana vipi.
Ukawa umeokoa maisha ya mtu hapo.
Nikawa nimemuokoa maisha ya mtu. Na mpaka yule mzungu mwenyewe mimi alinitafutaga.
Ukakutana naye.
Kukutana naye nikakutana naye, sema kuna dada nilikutana naye ambaye anaishi naye yule mzungu. Ilibidi sasa yeye achokifanya akahisi kama mimi yule mzungu anaweza akanisaidia sana kwa kitu nilichokifanya.
Ehe.
Dada akanitolea nje. Akamwambia achana naye wabongo miausho, achana nao kwa sababu ushaona naye.
Miusho.
Lakini yule mzungu hakuelewa, akabidi anipe $50.
Acha noma mwanangu.
Japo kang'ang'ania yule dada, usimpe usimpe, yani mbongo mwanzangu ananikazia.
Ila wabongo sisi tuna noma
Lakini dada yule pale kanikazia hivi na hivi, nikamwambia dada, wewe mimi na wewe wote wa Tanzania. Huyu mimi nimemuokoa afu huja kuwepo. Watu wote wanashuhudia nilivyomuokoa mimi, huyu alikuwa anakufa.
kabisa.
Kwa hiyo dada yule mzungu akanipa mimi $50, nikateza zangu mfukoni. Yule dada akawasha gari akaondoka na mzungu wake. Ajani sijui alimuelekeza vipi kwa sababu yeye anaongea kizungu, mimi kizungu mimi sielewi.
Uelewa hata kidogo.
Ilibidi mimi ni flash tu kama kawaida. Kwa hiyo changamoto ambazo nikuta mimi barabarani ni hizo.
Asante sana mwanangu.
Hamna kingine. Yaani hamna kingine, sasa hivi ndo nipo hapa kijiweni hapa na unga unga hapa.
Una kingine? Kimbiza mwanangu, kimbiza.
Hapa nakimbiza fresh mwanangu jomba.
Pamoja sana.
Poa.
Kazini kwangu kuna kazi. Eh bana, umetisha kinoma noma.
Yeah.